Ebana ni time nyingine College Box Concerts ikiendelea kupepea na raundi hii imetia timu shule ya St Antony iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam. The good thing, shule ya St Antony imejaa vipaji kibao, wapo wanamuziki, walimbwende na wakali wa maigizo. Tukio zima lilipambwa na burudani na bila kusahau wanafunzi walipata time ya kusikiliza madini kutoka kwa wahamasishaji, akiwemo mhamasishaji mahiri Afrika Mashariki na Kati, Eric Shigongo na wengine wengi. Hii ni Global TV Online. Enjoy.
Ili uwe salama katika dunia hii ya leo, lazima uwekeze kwenye imani itayokuongoza wewe katika mapito ya maisha yako. Ndio maana watu waliofanikiwa kuliko wote duniani wana wasifu mmoja. Wasifu mmoja. Wanaishi kwa mwongozo, principled life. Wanaishi kwa, hawaishi kwa nguvu ya matukio. Maana ukifanikiwa kidogo unashangilia, unafunga duka, unaenda kunywa mbege mwezi mzima mpaka unarudi umefilisika. Hapana, hawaishi kwa kushindwa. Umefeli mtihani ukakata tamaa, ukaanza kulaumu na kulaani waliohusika na elimu yako, ukasema, ukamwambia mpaka umauti mzazi wako kwa sababu umefeli maisha, umefeli mtihani. Ndio tulianza na roho imara. Mmeanza kuelewa eh? Ukiona unalalamika sana, ujue hiyo ni ishara mojawapo ya roho dhaifu. Maana Mungu ametupa uwezo wa kuelewa ili tujiwajibishe, sio tumwajibishe mwingine. Una wajibu na maisha yako. Ukiona unaishi kwa nguvu ya lawama, ya kusengenya, ya kumuonesha kidole mwenzio, ya kumkosoa mwenzio, ya kuona madhaifu ya mwenzako. Oh, mara huyu mfupi, oh, mara huyu analala sana, oh, mara huyu kapendelewa, mara katoka ushuani, mara huyu anavaa vizuri, mara sio ameoga, si nini. Ujue roho yako.
Aya, sasa wewe umekaa hapo unasema mimi nitaona nimekaa Shigongo. Ngoja nikwambie, you can be more than him. You can be more than him. Wewe ni kichwa zaidi ya Eric. Alafu wewe ni kichwa zaidi ya Najma. Wewe ni sauti inayotakiwa kuja kusikika baadaye. Wewe ni jibu linalosubiriwa. Wewe ni kila kitu. Hasa kama umekuja kupoteza hewa ya baba hapa duniani, anakuchora tu. Tutakuja kuandika, kijana alikuwa na future, alikuwa na ndoto yule jamani. Hizo ndoto kama huwezi kuzionyesha sasa hivi, haijalishi mazingira. Iwe ukiamua kufanya unafanya. Mimi sijawahi kupata support ya wazazi wangu mpaka nimefika hapa na wana uwezo. Nilitaka nifanye mimi.
Tunachotaka kukiona ni kile Mungu alichoweka ndani yako. Mambo mawili ya mwisho. Love yourself. Ukijipenda utakuwa na discipline ya maisha yako, mnanisikia? Ukijipenda utakuwa na thamani ya maisha yako. Ukijipenda hakuna atakaye kurudisha nyuma. No one.
Your life is your own platform. Yaani wewe kama wewe unaitwa Asha, unaitwa Juma, wewe ndo ambaye unamiliki maisha yako. Ili ufanikiwe, unatakiwa kujiangalia wewe kama wewe. Hapo ulipo, ulivyo mwanafunzi, usije ukatafuta sababu kwamba nimefeli kufanya kitu fulani kwa sababu nilikosa kitu fulani. Labda nilikosa mtu wa kunishika mkono, labda nilikosa mtu wa kuniambia kwamba ninaweza nikafanya hiki. Hapana, wewe mwenyewe kama ulivyo hapo ni platform tosha. Kuna watu ambao, kuna mtu anaitwa Jim, Huyo Jim ni mtu ambaye alikuwa anaambiwa ana memory problem. Yaani mwalimu anaweza akafundisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na bado asielewe. Lakini yule mtu ilifika mahali akachoka, akachoka kabisa kwamba haiwezekani mwalimu anafundisha mimi sielewi, katika watu ambao hawaelewi. Imagine, walimu walishindwa kumsaidia, madaktari wakashindwa kumsaidia, lakini akachukua hatua akajisaidia mwenyewe, akajifunza mpaka akaja akaweza kusimama yeye kama yeye. Leo hii huyo baba ni memory trainer, advisor, yani anakuambia kwamba hakuna kinachoshindikana ukiamua kufanya.
Sio kila mtu anayeimba anastahili kusikilizwa nyimbo zake. Sio kila mtu ambaye anaandika anastahili kusoma. Lazima uchague unataka kuwa kama nani. Unataka kuwa kama Paul Mashauri, unataka kuwa kama Najima, unataka kuwa kama Eric Shigongo, na lazima uamue sasa. Unajua wakati mwingine kama vile ningepanda kwenye mlima Kilimanjaro nikazungumza. Sasa nimepitia mlikopita. Natamani ningerudi nyuma nikawa hapa leo hii. Natamani ningekuwa na miaka 10 leo hii, kwa sababu taarifa nilizo nazo nimezipata nikiwa mzee sana. Leo nimeshtuka kumbe na mvi. Unajua nilikuwa sijaziona Najma. Najma ananiambia Paul na mvi. Watu wote ambao leo tunatamani kuwa kama watu tunawazungumzia, bahati mbaya sana walianza mapema, na mimi ningetamani ningeanza mapema. Ukisoma utagundua Bill Gates ameanza kufanya coding akiwa na miaka 10. Ukisoma utagundua Elon Musk alianza kufanya coding akiwa na miaka 10. Ukisoma utagundua Steve Jobs alianza kutengeneza biashara akiwa na miaka 13. Ukisoma historia ya Eric Shigongo alianzia hapa. Toka yuko mdogo anapambana, anauza mpaka karanga. Mimi nimeanzisha gazeti la kwanza nikiwa head boy Forodhani gazeti. Natamani uanze sasa hivi, usijione mdogo. Tafiti zinasema kila mwanadamu ana uwezo wa kufanya vitu 9. Sema 9. 9. Na hii ni research. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaongea na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tukawa tunamwambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekosekana kwenye education system ni kitu kinaitwa multiple intelligences. There's a theory by one of the psychologists by the name of Howard Gardner. He says there are 9 types of geniuses. And every individual, including yourself, you have 9 abilities which you can use. Number 1, we say there are people who are logic smart. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa numbers. Haiwasumbui, hesabu, language na kadhalika. They're there. Lakini uwezo huo huo uko kwa kila mtu. Na kuna watu wengine ambao ni picture smart. I'll tell you an example. I have a child mdogo ana miaka 10, anaitwa Cherish. She learns in terms of pictures. She can explain something in terms of pictures. She's not good in numbers, but she's right brain. Is a picture smart. Lakini zaidi ya hapo kuna watu ambao tunaita ni relationship smart. They're good in relationships. Hata nyinyi mnajua kuna mtu ambaye kutengeneza marafiki is a second, ndio? Yes. Sasa kinachotokea ni kwamba mara nyingi tunaamini kwamba ukiweza kitu fulani ni hicho hicho tu. Hapana. Kuna watu ambao ni music smart, lakini uwezo wote huo umo ndani ya kila mtu. Kwa maana hiyo unaweza ukafaulu kwenye hesabu ukigundua hili, unaweza ukachora, unaweza ukaimba, unaweza ukacheza mziki, unaweza ukacheza mpira, unaweza ukagundua aina ya mimea na kutengeneza dawa. Hayo yote yamo ndani ya uwezo wako. Na kwa kufanya hivyo nilijaribu kufanya mwenyewe binafsi ili kuweza kuona kama inawezekana. Hapa ninapozungumza mimi ni mwalimu, nafundisha makampuni Vodacom, Tigo, Airtel, TBL na kadhalika. Hapo hapo mimi am a speaker. Nazungumza na watu kama nyie namna hii. Na tunafanya sana na Constantine na kakaangu Eric Shigongo. Hapo hapo mimi nafanya biashara. Nafanya biashara nyingi. Na moja kati ya biashara ambayo hata kakaangu Eric hajui, nimeingia kwenye engineering. Kitu ambacho sijasomea darasani.
Lakini hapo hapo nafanya biashara ya magari, security. Ina maana uwezo wa kufanya chochote uko ndani yako. Usikate tamaa kama kitu kimoja kinashindikana, bado kuna uwezo ndani yako.
Hakuna Mtanzania anayetaka kuishi nje, hayupo, ila tunakwenda nje tukachukue maarifa walionayo kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu. Wote tukibaki Tanzania, nani ataleta technology ya flyover? Tunayo moja Tazara, moja Tazara ni barabara tu ya juu. Ukifika Japan, flyover zaidi ya 35 zina connect eneo moja. Tunataka wahandisi watakaoichukua hiyo technology ili in next 20 years wa Japan waje tourist katika nchi yetu kwa kuona mafanikio na maendeleo ya taifa hili, watoke nje waje kusoma ndani. Tutawezaje kufikia hapo? Lazima tutoke ndani twende nje tukabebe walionayo. Nani alifanya haya? Mkikumbuka katika historia, wakati wa kubombail Hiroshima na Nagasaki, wa Japan walivyotaka kufanyiwa compensation waligoma, walisema wachukueni wa Japan waende Western country, wachukueni wa Japan waende Canada na Marekani wakasome. Wenzetu vijana kama sisi walikwenda kusoma Japan, walivyotoka Japan kwenda kusoma US, Canada, Australia, UK. Miaka 30 baadaye Japan ni miongoni mwa top country katika upande wa economic development, ambao Marekani na waliowapiga wanawaogopa, sio wadogo zangu kwa sababu ya mali ya Japan, kwa sababu Japan kuna vijana wao waliokwenda kutransfer technology kutoka sehemu fulani kwa maendeleo yao. Leo Japan haijengwi na Marekani, leo China haijengwi na Mwingereza.
A way ama naweza kusema a road to success. Watu wengi sana unaweza ukakaa muda ukasema mimi sijui kama nitaweza, naona kama watu wananikatisha tamaa. How can I do this? I am not confident. I don't know how to speak a good English. I don't know how to face people. Watu wanani undergrade. People look so down on me. Please, just know kwamba hakuna kama wewe. If you are Juma, they know there
Na hakika kabisa kuna mtu amevunjika moyo hapa ndani, moyo wake utainuka tena. Ndio tumaini la moyo wangu. Sipendi na ninachukia kumwona mtu anaondoka duniani bila kuacha alama. Matumaini yangu ni kwamba mtu fulani amekaa mahali hapa ananisikia, ikumbuke siku ya leo, iandike kwenye dayari yako ukirudi nyumbani. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 21 siku ya leo mwezi Septemba. Kuna mtu amekaa mahali fulani ananisikiliza, atakuja kuwa waziri katika taifa hili. Kuna mtu amekaa mahali fulani kwenye kona fulani ndani ya hili jengo, anaona kabisa kwamba yeye hawezi kuwa chochote kwa sababu baba yake au wazazi wake hawakuwa chochote. Kuna mtu mahali fulani ananisikia, anaona wengine wanaweza kufanya vizuri lakini sio mimi. Yuko mtu mahali fulani, mimi simjui, lakini kuna mtu nimemfuata hapa kuja kumwambia ya kwamba iko siku utakuja kuwa rais wa kwanza mwanamke wa taifa hili. Yuko mtu mahali fulani, yuko mtu si kwenye kona ile, si ni kule, si ni kule, atakuja kugundua pengine dawa ya ukimwi kwa kuponya ulimwengu mzima. Yuko mtu mahali fulani, yuko. Na ninapozungumza hivi, unaweza ukadhani namzungumzia mtu mwingine, unaweza ukadhani namzungumzia yule fulani unayemwona pengine ana uwezo kwenye familia yake au ana akili sana darasani. Yuko. Ninapoongea hivyo nadhani sikuongelei wewe, na kuongelea wewe, na kuongelea wewe unayemsikiliza, ya kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa sana baadaye. Nitakuja ofisini kwako mimi kukuona itakuwa shida. Wewe unayenisikiliza, unayejidharau, unayejiona huwezi kuwa chochote, nitakuja ofisini kwako siku moja, nitakaa kwenye benchi pale ofisini kwako, nasubiri kukuona ukiwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Nitakuwa nimedhulumiwa ardhi yangu, na kwa sababu umeniona na kwa sababu unanitazama, nitakapokuja Muhimbili naumwa, kwa sababu umefanya kosa la kuniangalia, hautaacha kunisaidia. Nimekuja hapa leo kuelezeni kwamba haijalishi unatoka kwenye historia ya namna gani, haijalishi baba yako alikuwa mtu wa aina gani, haijalishi ukoo wako, haijalishi rangi yako, haijalishi maumbile yako ya mwili, haijalishi wanakuhitaji wanadamu, unaweza kuwa chochote unachokitaka. Unaweza kuwa chochote. Wanadamu watakuita majina, wanadamu watakudharau kwa sababu wanapokuona. Waambie kitu kimoja tu kwamba my location is not my destination. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Nimesema my location is not my destination. Hebu sema na mimi haya maneno, my location is not my. Maana yangu ni nini? Mahali unaponiona sasa hivi nilipo sio hatima yangu. Baba yako ambaye ndio role model wako hana kitu. Kila mkikaa mezani kula anaongea habari ya shida ilivyo. Ukaenda shule unatukanwa, unadharauliwa na walimu. Kila mtu anakuona wewe ni mjinga kwa sababu unafeli almost kila somo. Ilikuwa haiwezekani kabisa nikawa leo mimi nasimama naongea na nyinyi. Ni lazima mjue mnataka nini kwenye haya maisha. Hauwezi kupata vitu vyote. Hauwezi kupata vitu vyote.
Hauwezi kuwa star wa soka ukawa Ronaldo, hauwezi kuwa Mayweather ukawa boxer wa ngumi, hauwezi kuwa Usain Bolt wewe unakimbia kwa kasi. Hauwezi kufanya kila kitu, lazima uchague kitu kimoja uwe mzuri kwenye kitu hiki kimoja. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Kwa hiyo nazungumzia juu ya choice. Ni lazima muwe na uwezo, watoto wangu, wa kuchagua unataka nini kwenye haya maisha, lini na wakati gani. Kwa sasa hapa mlipo, watoto wangu, kipaumbele chenu cha kwanza, mambo yote utayakuta mbele. Magari mazuri utayakuta mbele, nyumba nzuri utazikuta mbele, heshima kubwa utaikuta mbele, lakini kipaumbele chenu cha sasa cha kwanza ni shule. Mnanielewa? Kipaumbele chenu cha kwanza, priority ya kwanza, your number one priority kwa sasa lazima iwe shule. Uko shule sasa, ni lazima uhakikishe unakuwa the best shuleni. Nilifeli mtihani wa darasa la saba mara mbili na sikuweza kwenda sekondari na sikusoma sekondari. Nyinyi mnayo bahati ya kwamba wazazi wenu wameteseka ili nyinyi msome hapa. Sio bure, ni sacrifice. Ni wazazi wamejitoa sadaka ili nyinyi msome hapa. Baba anafanya kazi masaa mengi ili wewe usome hapa. Mama anapika vitumbua, anauza samaki ili wewe usome hapa. Make sure you make your mother, your father proud. Make your parents proud. Make your country proud. Make the world proud. And finally, make God proud. Ni choice, watoto wangu. Chagua. Ninajua nimepita shule, ninajua. Ukiwa shuleni sometimes unataka uonekane wewe ndo mjanja, na kwamba wewe husomi sana, na kwamba wewe uko busy kuandika mistari ya nyimbo kwenye daftari lako, unataka kuwa rapper. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Hautaki kusoma, uko busy unaandika mistari. Wenzako wanafanya homework, wanafanya assignment, wewe uko nyuma ya jengo unaimba. I wanna be a billionaire. Baba, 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 baba. Sikiliza mwanangu, kaa chini, soma. Kwa sababu kipaumbele chako cha kwanza sasa hivi ni nini? Ni elimu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Ukiwa bora hapo ulipo leo, unafungua mlango wa kwenda sehemu nyingine. Ukiwa, if you become the best where you are now, you open a door to the next step. Kwenye kitabu changu nimeandika, when I was 14 years old, I came back from school. Nikiwa na miaka 14, nilikuwa darasa la saba, nilitoka shuleni kurudi nyumbani, nikakuta wazazi wangu wote hawako nyumbani. Nataka kueleza kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu. Na nadhani baadhi yenu mkisikia story lazima mfanye kitu kinaitwa turn around, mgeuke, mwanze kuelekea kwenye ndoto zenu. Nilirejea nyumbani kutoka shule, nikakuta rafiki yangu amefariki. Baba na mama yangu hawakuwepo nyumbani. Nikaamua kwa mara ya kwanza kwenda msibani. Nilipofika msibani, nikamwangalia mama yangu na baba yangu mahali walipokaa. Nikamwona mama yangu amekaa kwenye tuta la viazi. Si kama mnaelewa nasema tuta la viazi? Maana nyinyi mmezaliwa mjini, nafikiri viazi vinatengenezwa na Bakhresa. Nikamwona mama yangu amekaa kwenye tuta la nini? La viazi, amevaa nguo kanga zimechanika. Unajua mamangu alikuwa mnene, na kwenye umaskini wakubwa wataelewa, huwa unaivaa kanga afu ikichanika unaigeuza unaiunga. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Hamwezi kuelewa. Wakubwa wanaelewa. Huwa zinaitwa kanga za kugeuza. Na kwa sababu kanga imegeuzwa imekuwa fupi, mamangu ameifunga afu amekaa kwenye tuta la viazi, nguo zake zimechakaa, mama ni mchafu. Hakuna mtu anayemsemesha, hakuna mtu anayemwongelesha. Alafu mabinti wadogo wadogo wamekaa kwenye viti, wakati mama yangu amekaa chini.
You can imagine. Nimelelewa kwenye familia ya Kristo. Wazazi wangu wamenifundisha heshima kwamba ninapomwona mtu mkubwa nimpe kiti mimi nisimame. Lakini mabinti wadogodogo wamekaa kwenye viti, mama yangu mzazi amekaa chini. Nikamwangalia baba yangu amekaa kwenye jiwe, amevaa koti jeusi. Lile koti, unajua kwenye umaskini nguo zinaanza kuchanika kwenye magoti na kwenye viwiko, kote kumetoboka. Amekaa chini kwenye jiwe, alafu vijana wadogo wadogo wamekaa kwenye viti, hakuna mtu anayempa babangu kiti. Ndio iliniuma sana. Niliporudi nyumbani, baba na mama walipokuja, nikaongea na mama, nikamwambia mama, kwa nini ulikuwa umekaa chini halafu wabinti wadogo wadogo wamekaa kwenye viti? Akaniambia watu hawatuheshimu kwa sababu sisi ni fukara. I cried. Nililia, nikamwambia mama, when I grow up one day, nikikua mama siku moja nikawa mkubwa, I'll make everybody respect you. Nitamfanya kila mtu akuheshimu, kwa sababu watu wanakudharau kwa sababu wewe ni maskini. Nafahamu kati yenu mnapita kwenye mazingira kama niliyopitia mimi, ya kwamba wazazi wenu hawaheshimiwi kwa sababu hawana uwezo kama walionao watu wengine. Pengine wanapuuzwa, pengine mnakaa kwenye nyumba ya kupanga, wakati mwingine mnafukuzwa. Nataka kukuambia ya kwamba yaliyonitokea mimi siku hiyo ndio yaliyonibadilisha. Niliapa kama mama, nikikua I'll make you proud. I'll make you stay at home. Utakuwa na wapishi nyumbani. They be drive home. They'll be at home, mama. You don't have to work. You will stay home and I'll do everything. My mama prayed for me. Mamangu aliniombea. Aliniombea siku ile sana na nililia sana. Nimemaliza darasa la saba. Nikaamua kwenda machimboni nikiwa mtoto mdogo kabisa, kwenda kuchimba dhahabu nikiwa mdogo. Kwa sababu gani? I had a dream in me. Nilikuwa na ndoto ndani yangu kwamba nataka watu wamheshimu mama yangu, wamheshimu baba yangu. Nilikuwa na hasira, nilikuwa na kiu ya kufanikiwa. Watu wengi wananiambia wanataka kuwa nani? Wanataka kufanikiwa, lakini hawana kiu, ile kiu kwamba do it or die. Lazima mkubali kuteseka kama unataka kuchange historia za familia zenu. Kama unataka kubadilisha historia ya familia yako leo, lazima ukubali kuteseka. Lazima uachane na mambo yasiyokuwa na maana. Lazima uachane na upuuzi, uachane na makundi yanayokupotosha. Unao wajibu wa kubadilisha historia ya familia yako. Nimeteseka machimboni, ninalala nje. I built my first house when I was 24 years old. And I changed my family story. Watu wakawa wakija nyumbani kwetu pale wanauliza, hawa wazee waliokuwa wanakaa hapo walihamia wapi? Kwa sababu kwenye umaskini kila siku wanataka kununua plot yako wewe kuhamishie Kinzunzulile. Yani eti hutaki kukaa mjini wewe. Kila siku watu wanasema mzee tuuzie hapa, si ndio? Ili wewe uende Kinzunzulile, si Kinzunzulile. Yani hawataki ukae mjini. So nikikwambia who are you, unasema wewe ni nani? Nikisema who are you, unasema wewe ni nani? Listen, I am a champion. Mimi kama Shigongo, I am a champion. Of course, inawezekana usiku wa kuamkia leo sikulala, na usiku wa kuamkia juzi sikulala, lakini I'm fighting every day because champions never give up. My champion hawakati tamaa. Things get tough, but you keep on fighting because you are. Studies might be tough. Masomo yanaweza kuwa magumu. Ratiba ni ngumu. Mwalimu ni mkali. Unanielewa? School fees ni shida. Unahangaika shuleni, lakini haukati tamaa kwa sababu wewe ni champion. Zungusha ngumi namna hii. You never give up in life because you are. You never surrender because you are. You fight to the end because you are.
We are champions. I am a champion. Acha kutembea umeinamisha kichwa. Acha kutembea na maneno ambayo watu wamekuambia. Nilidharauliwa, nilipuuzwa, niliitwa kila aina majina ya kunivunja moyo. Na hata leo ninavyoongea na wewe, kuna mtu mahali fulani ananiongelea vibaya. But I never give up because I am a... Hata nyinyi pia watoto wangu, we are blessed. Tumebarikiwa sana kuwa Tanzania. Tumebarikiwa mno kuwa Tanzania. To have this beautiful country. Mungu ametuweka hapa sio kwa bahati mbaya. Tuko hapa kwa sababu Mungu aliamua Shigongo awe Mtanzania. We have everything. Tuna kila kitu kama Tanzania. We have the best country, the best president, the best everything. Opportunities ziko hapa. I want you, my daughters and sons. Wanangu, nisikilizeni kwa makini. Nataka tupigane usiku na mchana mpaka tukae kwenye kile kiti cha mbele. Kuna kiti pale mbele wanakaaga, si ndio? Wanakaaga kwenye kile kiti, watu wachache tu, hawafiki 100 wanakaaga pale, si ndio? Mmoja anakuwa amekaa huku, wengine wamemzunguka. We want to fight. Nataka tupigane mpaka tupate kiti pale. John was born in 1959 back in Chato. Naelewa? He worked so hard. Akafanya kazi kwa nguvu, kwa mateso, akiteseka mpaka leo amekipata kile kiti. We can do the same. You can do the same. Lazima tupigane, haitakuwa rahisi, lazima tupigane. Lazima upambane mpaka upate kiti pale ambapo wao wanakaa. Set high goals. Jiwekee malengo makubwa kabisa, yaandike malengo yako. Useme haijalishi nakaa Mbagala, haijalishi nakaa Masaki, haijalishi babangu yukoje, siku moja lazima hawasianze pati mpaka nifike. Sijawahi kukaa kwenye darasa linaitwa form something. Sijawahi. Lakini si mnanisikiliza? Kwa nini mnanisikiliza? Kwa sababu nimefanya vitu na mmeviona na hamuniulizaji hata vyeti vyangu viko wapi. I have done things your professors have not done. So nisikilizeni watoto wangu, I have done it and I am still doing it. Nateseka every day. Hata usiku wa kuamkia leo pengine sikulala. I am fighting every day. Ili siku nikiondoka hapa niache kitu ambacho amekiongea rafiki yangu Magavila, niache heshima. Ni mbaya mno kuondoka hapa duniani bila kuacha alama. Ninapozungumza na wewe hivi sasa, kuna mtu mahali fulani anakufa, hatutajua kama huyu mtu kafa. Babu yangu was a good guy, lakini alipokufa hakuna mtu aliyejua babu amekufa, kwa sababu mchango wake ulikuwa mdogo. I want you to contribute to the world. Nataka mtoe mchango kwenye dunia. Dunia siku moja waseme maisha yao ni bora kwa sababu wewe uliishi kabla yao. Hauhitaji kuwa tajiri uweze kusaidia watu. Hauhitaji kuwa na elimu kubwa sana usaidie wengine. Hauhitaji kutoka familia yenye uwezo mkubwa sana umsaidie mtu. You can support your fellow classmate. Unaweza kumsaidia mwanafunzi mwenzako kwa sababu hajui hesabu, wewe unajua hesabu. Unaweza kumsaidia hajui chemistry, wewe unajua chemistry. That is humanitarianism. Nataka tuwe na moyo wa kutoa, moyo wa kusaidia wengine. Humanitarian heart. Sawa? Saidia watu. Wangapi wanamuelewa mwalimu? This is what I do in my life. Ndio ninachokifanya kila siku maishani mwangu. Ndio maana niko hapa leo, nimeacha kazi zangu zote, nimekuja kuzungumza na nyinyi. I am giving back to my country. Unaweza kufikiri kwamba sina kazi.
Unaweza kufikiri kwamba nina muda mwingi sana ndio maana nimekuja kukaa hapa. I don't have time. I don't give people money. I give people words. And these words are redemptive. Hautakuwa kama ulivyokuwa as long as umenisikiliza. We can fulfill our father's dreams, our parents' dreams. We can do that. Mwisho, put God at the center of your plans. Tanzania inawahitaji sana. Rais Magufuli hawezi kufanya mambo peke yake. Baada ya miaka 10 ataondoka, atakuja mwingine. Nyinyi hawa mnaonisikiliza ndio mtabadilisha hatima nchi yetu. Nchi yetu sio maskini. Mmemsikia rais wetu anasema nchi yetu sio nini? Kwa miaka yote tumeambiwa nchi yetu ni maskini, nchi yetu ni ulimwengu wa tatu, na tulikubali, si ndio? Kwa mara ya kwanza tumempata rais anasema nchi yetu sio nini? Maskini. Nataka msikize rais na muondoe hizo hisia kichwani mwenu. Sisi sio maskini. Sisi wa Tanzania sio maskini. Nchi yetu imebarikiwa, tunaweza kufanya kila kitu na tukabadilisha historia ya nchi hii ikawa nchi yenye kutoa misaada kwa wazungu.